Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, tukiwa tumekabiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan, ni jambo muhimu sana kwetu sisi kujiandaa kwa hunu mwezi. Na imekuja nusus kadhaa kuonesha fadhila ya kujiandaa kwa mwezi wa Ramadhan. Amepokea al-Imam Tirmidhi kwenye jamia yake ambayo huitwa As-Sunan kwa jina lingine, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, uhsu hilala Sha'ban li Ramadhan, uhisabuni mwezi wa Sha'ban kwa kujiandaa kwa Ramadhan. Al-Imam Al-Albani asema hadithun hasan, hadithi hii ni hasan. Asema mwenye kitabu Al-Kawkab Ad-Durri ala Jami' At-Tirmidhi juu ya hii hadithi asema hadha yadul, yani uhsu, Mtume kusema uhisabuni mwezi wa Sha'ban kwa ajili ya Ramadhani, asema hadha yadul ala al-isti'dad li Ramadhan walintidhari lahu walihtimami bihi fa innahu yuthabu lidha fi dhalika kulli. Asema hii yatujulisha umuhimu wa kujiandaa kwa Ramadhani na mtu kukaa kuingojea Ramadhani na kuwa na hamu na Ramadhani imfikie. Asema fa innahu yuthabu lidhalika kulli, basi yeye hupewa thawabu kwa hayo yote. Kwa hiyo hili tunaonyesha umuhimu wa kujiandaa kwa nini? Kwa Ramadhani na kuingojea Ramadhani. Vile vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu imepokewa kuwa alisema kana almuslimun, asema anna almuslimin kanu yukhrijuna zakatahum fi Sha'ban taqwiyatan fi al-isti'dad li Ramadan. Qala Ibn Rajab fi isnadihi dha'f. Asema Anas kuwa Waislamu walikuwa wakitoa zaka zao katika mwezi wa Shaabani ili kujipa nguvu kwa maandalizi ya Ramadhani. Naam, vile vile katika aliyopokewa juu ya kujiandaa kwa Ramadhani ni hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema ma marra ala almuslimina shahrun khairun lahum minhu fa innahu yuktabu lilmu'mini fihi ajruhu wa thawabuhu qabla an yadkhul wa dhalika li'annahu yu'iddu fihi an-nafaqata lilquwwati fi al-ibada. Asema haijampitia Muislamu, mitaja kiufupi ni hadithi, haijawapitia Waislamu mwezi ambao kwamba ni bora ni kheri kwa wao kuliko mwezi wa Ramadhani, kwani mu'min huandikiwa thawabu zake na ujira wake kabla hata haujaingia mwezi wa Ramadhani. Kwa nini asema hilo? Ni kwa sababu mu'min hujiandalia qutahu au nyingine wasema nafaqatahu, chakula chake, ili kujipatia nguvu ya nini? Ya ibada. Yani akajiandalia mapema, Ramadhani ikiingia akatafaragh na nini? Na ibada. Yote ni kuonyesha nini? Umuhimu wa al-isti'dad na wema waliotangulia maashara almuslimin, kama alivyotaja Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif kutoka kwa Al-Mu'alla ibn al-Fadl asema kanu yad'una Allah 6 ashhur an yuballighahum Ramadan wa yad'unahu 6 ashhur an yataqabbalahu minhum. Walikuwa waumini wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 Allah awafikishe Ramadhan, na wakimuomba Allah miezi 6 Allah aikubali Ramadhan ile baada ya kutoka. Haya ndio ilivyokuwa, ilikuwa hamu yao ya Ramadhan na maandalizi yao Ramadhan. Kwa hivyo ni jambo muhimu kujiandaa kwa Ramadhani. Biidhnillah, katika halaka mbili zinazofuatia tutazungumza mambo muhimu sana katika kujiandaa kwa Ramadhani. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.